Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Ndugu zangu wapendwa katika imani, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kila Muislamu anafanya ibada ya funga kwa wale Mungu aliyowajalia afya. Tunaomba Mungu apokee funga zetu sisi, mimi msemaji na nyinyi wasikilizaji, na hata asiyenisikiliza. Madamu ni Muislamu kafunga Ramadhani kwa hofu na imani ya kuamini kwamba Mungu amesema anatekeleza, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe funga zetu. Na wale wagonjwa ambao wako katika mitihani mizito ya sukari, presha, wengine wana kansa, wana tezi dume, figo zao zimeharibika, wengine wana vidonda vya tumbo, wana HIV, ili mradi tu kila mmoja ana mitihani yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awapozee maradhi hayo, washiriki kufunga iwe kama muujiza na kutia imani na yakini katika maisha yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe duniani na kesho akhera. Tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tunakuomba Mungu utupe duniani sana na kesho akhera utupe sana. Ndugu zangu mliojaliwa kunisikiliza na mnaoendelea kunisikiliza kupitia channel ya Sheikh Mwaipopo TV na TikTok yetu, lengo la kujitoa kusema kila siku sio kupambana na wasiokuwa Waislamu wala sio kutukana Wakristo, wala mimi sina uadui na Wakristo na Ukristo. Mimi na adui na shetani. Yeyote anayekaa pamoja na shetani mimi namhesabu si mtu mwema. Na sikuja hapa mimi kutangaza imani. Unaweza ukang'ang'ania kutangaza imani, kumbe imani ikawa sio sahihi. Mimi natangaza maandiko yatakayonielekeza katika haki. Kwa hiyo nikiona maandiko yameshikamana na imani imeshikamana na maandiko ambayo ni haki, mimi hata useme nini unitoi. Na unapolazimisha mimi nionekane niko batili, leta hala haki kwa wapi? Kabla sijaenda mbali, nianze na comment hii iliyokomentiwa na ndugu yangu. Jana nimesoma Biblia 4 mstari wa 16, Yesu aliingia ndani ya sinagogi. Nikamwambia sinagogi ni lugha ya Kiyahudi, kwa Kiswahili ni msikiti, kwa Kiarabu ni masjidi, kwa Kifaransa mosque, kwa Kiingereza ni mosque. Sasa ukitaka kujua kwamba hawa watu, kuna baadhi ya watu IQ yao ni kidogo sana, wamejaa chuki na kasumba mbaya tu ndani ya nafsi zao. Hata hilo andiko la Biblia yake mwenyewe analikataa. Akacomment anasema, Mwaipopo wewe ni kilaza. Brother, mimi sio kilaza. Mimi ni mtu niko very bright. Tena kama ungelijua katika watu makini ambao hawalali usiku wanafuatilia maandiko na kuyafanyia utafiti yakinifu, kaka, usingeniambia namna hiyo, lakini nimekusamehe. Ni mtu mjinga. Kusamehe ni bora zaidi kwa sisi Waislamu. Sinagogi, anasema sinagogi unalolisema hapo katika Biblia ni la Wayahudi. Uislamu aisee, hatari sana. Hivi unaposema neno sinagogi la Wayahudi, kwa akili yako Tanzania kulikuwa na misikiti inaitwa misikiti ya watu gani? Si misikiti ya Tanzania? Kongo kukiwa na kanisa, si kanisa la Wakongomani? Somalia kukiwa na msikiti, si msikiti wa Wasomali? Warabuni kukiwa na msikiti, si msikiti wa Waarabu? Kwa sababu wale ndio watu walio eneo lile na ndio taifa lao lile. Sasa Wayahudi misikiti waliita sinagogi. Sio mimi, ni Biblia yako. Kama unapinga ipinge Biblia. Tena nasema Uislamu umekuja miaka 600 baada ya Yesu Kristo kuwa, baada ya Ukristo. Kwa hiyo dini ya kwanza kuwepo anamaanisha ni Ukristo. Uislamu umekuja kuja kuufunika Ukristo au kudestroy kwa lugha nyingine, kitu ambacho si kweli. Mkopeni Mungu. Sasa nitakuonesha kwamba Uislamu ulikuwepo kabla, na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna mtume aliyekuwa Mkristo. Hebu tusome Biblia, Qur'ani Tusomee Qur'ani, sio Biblia, Qur'ani 42 mstari wa 13. Tusomee taratibu, nataka huyu bwana asikie.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu,
Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu. Kumbe Nuhu alihusiwa sheria ya dini. Dini gani hiyo?
na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahim
Subiri kwanza. Mungu anasema sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nabii Nuhu, na ndio sheria ile ya dini moja aliyomfunulia Nabii Muhammad. Sasa Muhammad alikuwa na dini gani? Si alikuwa Muislamu? Kwa hiyo Nuhu alikuwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani, na ndio Uislamu wao akafunuliwa Nabii nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarakiane.
Na Musa na Isa ambaye ni Yesu na Bwana Musa, na wao walikuwa Waislamu. Mungu akaambia simamisheni dini hii, sio dini hizo, dini hii ya Uislamu, wala msifarakane kwa ajili ya dini. Dini hii ni ngumu kwa wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Subhanallah Malik Qudus. Angalia Uislamu huo unatuonesha mitume hao wote walikuwa Waislamu. Sasa wewe unapokurupuka kuniambia kwamba Uislamu umekuja baada ya miaka 600 baada ya Ukristo, wewe wacha uongo bwana. Kwa nini unadanganya watu? Ni watu. Kama Qur'ani inadanganya kwa aya hii 42 mstari wa 13, na kuomba mimi unipe andiko moja tu katika Biblia, moja tu, sio dogma moja tu, linalosema Ibrahimu ni Mkristo, Musa ni Mkristo, au mtume mmoja tu aliyekuwa na dini inaitwa Ukristo. Nipe hiyo. Usinipe wala mitume wengi, mtume mmoja au hata huyo Yesu, kwa sababu maana ya Kristo ukisoma katika Biblia yako Samuel 2 mstari wa 10 au Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 kwenye Amplified Bible, maneno madogo chini pale tafsiri yake inasema maana ya neno ili Kristo, maana yake ni mtu mpakwa mafuta, au aliwekwa wakfu kuwa kuhani au Masihi. Lakini neno hilo walifahamu, wakawaitwa wafuasi wa Yesu wa Kristo. Neno hilo sio dini, sio dini, ni jina la kupangwa tu lililopangwa na wapagani wa zama hizo. Sasa Ukristo kama ni dini, dini inaweza kupangwa na wapagani? Dini inaletwa na Mungu. Dini maana ni mwongozo, ni njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Na dini inaweza kuwa sio njia, lakini bado ni njia. Sio kama unanielewa? Sijui nazungumza na watu wa darasa la pili, nafikiri inaweza ikawa ni hivyo. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, Uislamu ulikuwepo kabla ya Ukristo, wala Mungu hajamleta mtume yeyote duniani akawa na dini ya Ukristo. Mtume aliyezikwa kwenye sanduku hayupo. Hata yule Yesu mnasema alivyokufa, alivyouawa kwa mujibu wa imani yenu, Biblia inasema alivingilishwa kwenye sanda ya kitani, akawekwa kwenye kaburi lilikuwa limechongwa kwenye miamba ya jiwe. Nyinyi mbona mnatengeneza kaburi, mnaweka tiles, alafu muogopeni Mungu nyinyi wa Kristo. Mnaweka tiles kwenye kaburi, mnaweka marumaru, mnaweka na mfuniko juu kama vile kalo, mnamweka kwenye sanduku. Au sio Ukristo, mnaiga utamaduni wa kizungu. Kuweni na uwezo wa kufikiri nyinyi watu. Kuna taratibu za kizungu na kuna mila za Ukristo. Hivi kwa akili yako Yesu ndio alimzika kwenye tiles? Leo hii jambo hilo limekuwa kama vile eti ndio dini. Na ile mchezo wa kuchungulia maiti sasa ndio dini hiyo. Mmepata wapi? Mmepata wapi? Nileteni maandiko, msiletee chuki na dogoma. Wapi nabii yoyote alizikwa kwenye sanduku? Mitume yote wamezikwa kwenye udongo. Hilo sana ndio maana hata Waislamu tunazika kwenye udongo. Angalia Uislamu ulivyo, wallahi billahi tallahi. Angalia hata watukufu waheshimiwa marais wanapokufa Waislamu. Mmeona juzi mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kaburi limechimbwa tu kwenye udongo tosha. Sultani Kabusi Omani alizikwa kwenye udongo na alikuwa multi-billionaire. King Fahd wa Saudi Arabia. Wazungu wanajiandaa kuja kuangalia, labda kutakuwa na masherehe, kutakuwa na jeneza la kupambwa lishushwe kwa hakuna. Wanakuja wanaambiwa King amezikwa toka jana, alipokufa ni masaa mawili ya kumkosha tu, tukazika. Wazungu wanasema oh my God.
Wanashangaa, hey, Mungu. Mnashangaa Mungu gani? Nyie mnamjua Mungu wazungu? Kwa hiyo unapotaka kuongea kitu, jifunzeni kusoma vitabu. Jifunzeni kusoma vitabu. Sasa Mwenyezi Mungu anakata shauri, anawaambia watu wote duniani katika Qur'ani sura ya 3, sura Al-Imran aya ya 85. Aya ya 85. Natume gift. Aya ya 85. Mwenyezi Mungu anasema yeyote yule atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, yeyote yule atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Na hapa watu wenye hasara ni wale ambao wanaukataa Uislamu. Na ili mwanadamu aende mbinguni, au peponi, au akakutana na Mola wake kwa njia ya salama na amani, wallahi na hapa na haya maneno mtakuja kuyakumbuka siku ya Kiyama. Mtayakumbuka kaburini mwenu, mtayakumbuka siku roho zinatoka zimefika kwenye mitulinga. Na ndipo Waislamu wengi wanashindwa kusema ukweli hapa. Wanaogopa baadhi ya watu kuvunja mahusiano yao na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wanafanya mzaa baadhi mpaka kwenye dini. Mtu anamuogopa. Mimi nasema wazi, hii ni dini. Baba zangu wadogo ni Wakristo, baba yangu mzazi amekuwa katika Ukristo, ndugu zangu wote ni Wakristo, na mimi ni Muislamu. Mimi nazungumza maandiko, sikuandika wala hadithi za Mtume sikuandika mimi. Mungu ameshafunga, anasema hayo yote hata katika dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa hasara. Sasa haya maneno ni ya kwangu. Kasoma Qur'an sura Al-Imran sura ya 3 aya 85. Ni mimi ndio nimeandika hiyo andiko. Mwanadamu yeyote yule hawezi kwenda peponi. Sharti la kwanza ili uende peponi, ili Mungu akufikirie, apime uweko kwenye mzani, ni lazima utoe shahada kumwamini Mungu mmoja na ukubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Kwanza hilo ndio utakalopima, utafanya wewe uingie kwenye mzani. Yeyote ambaye akutamka hilo siku ya Kiyama, ni lazima akitoka atakwenda jehanamu, kwa sababu amekataa kumwamini Mungu na Muhammad. Unajua kuna vitu vingine turudishe hata kwenye mifano ya kidunia. Mfano hata hapa duniani, hata hapa duniani hapa, usimame siku moja useme Rais Samia Suluhu Hassan na Rais Hussein Ali Mwinyi kule Zanzibar sio marais. Useme kabisa, utangaze kwamba hao sio marais. Alafu useme ukikulia rais ni nani? Useme rais ni mimi. Utangaze, alafu kunaelekea Ikulu, alafu uone utakachokiona. Sasa utaonekana wewe ni mtu ambaye umechanganyikiwa. Sasa itaacha huko kwenye mambo ya kidunia, ije kuwa kwenye mambo ya kiimani ya kimungu. Wewe unaambiwa mimi ndiye Mungu ameshatangaza kwamba Muhammad ni mtume, wewe unapinga sio mtume. Mungu amesema Muhammad ni mtume, anathibitisha Mwenyezi Mungu, Muhammad ni Rasulullah alladhina ma'ahu washiddau wal kufar. Muhammad ni mtume wa Mungu, Mungu ndio anasema, na wale walioko pamoja na mtume Muhammad ni wenye nyoyo thabiti, ni wakali sana kwa makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama zao kwa athari ya kusujudu ziko katika mapaji ya uso zao. Alafu wewe mbuluga mbuluga mwenzangu, pangu pakavu tia mchuzi, unatoka umesimamisha masikio kwa kiburi cha pesa au cha elimu aliyokupa Mungu, unasema hapana, Muhammad sio mtume. Inaingia akilini? Uone kwamba unatafuta ugomvi wewe na Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameshakata, ameshaeleza. Ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya 132, sijui kama unaweza kaiona kwa kitabu chako, huwezi kuiona. Qur'ani sura ya Bakara sura ya 2 aya 132, Mungu anasema, na Yakubu naye akawahusia wanawe akawauliza, mtamwabudu nani? Imetosha. Mtamwabudu nani? Wakasema tuabudu Mungu wa babu yetu Ibrahim, Mola wa babu yetu Ibrahim. Kwa mitume wote walikuja kumwamini Mungu mmoja na kukiri hao ni mitume na kukubali Mungu ni mmoja na kukiri Muhammad naye ni mtume. Sasa wewe ndugu yangu unang'ang'ania tu, unang'ang'ana tu, Muhammad sio mtume, Uislamu umekuja juzi. Toa andiko, sio kwa akili zako. Nipe andiko ndani ya Qur'an Tunaenda na Biblia hapa na kalamu nita note na Qur'ani kwa hapo tutasoma. Kama unalo andiko nipe. Biblia iko hapa tutasoma. Wewe toa tu andiko. Right. Sasa kama kuna swali huko leo nataka tuende mada fupi ili watu wapate faida. Naam. Maswali bado eh? Na wale mnaangalia TikTok yetu mnaweza mkaendelea kutuma gift zenu. Wale mnaangalia TikTok yetu mnaweza mkaangalia mkaendelea kutuma gift ili tuendeleze kipindi kiendelee kukua zaidi, watu wapate faida. Ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu, Mungu hawezi kuwatia Waislamu motoni. Hata iweje hawezi mkuwatia motoni. Mungu ameshasema. Na mimi niliwaambia na nitaendelea kusema kila siku, Mwenyezi Mungu ameweka njia mbili tu, ima shakira wa ima kafura, ima kushukuru au kukufuru. Allah ndio ameweka hizo njia mbili. Na baada ya kuziweka hizo njia akatupa akili, akatupa maelekezo na akatupa maarifa. Sasa kama Mungu ameweka njia mbili, ameweka njia mbili na ameweka kuchagua kwa mwanadamu. Sasa kwenda motoni unakwenda wewe mwenyewe, na yale maneno ya uongo kwamba watu Mungu atakutia motoni, Mungu atii mtu motoni. Ukisema Mungu anakutia motoni, na maana unatengeneza logic kama Mungu amekuja kudhulumu watu. Mungu hakuja kutudhulumu sisi. Ukisema Mungu atakutia peponi, Mungu amtii mtu peponi. Peponi unaenda wewe mwenyewe kwa matendo yako ulivyochagua. Motoni utakwenda wewe mwenyewe kwa ushenzi wako uliochagua. Haiwezekani Mungu amesema watu wasizini, wewe unazini. Watu wasilewe, wewe unalewa. Nguruwe msile, wewe unakula. Kama jana ana comment mtu mmoja anasema leo Ramadhani hii nguruwe waliki. Waislamu ndio walaji wa nguruwe, hivi naingia akilini Muislamu anakula nguruwe? Kama anakula ni yeye anakula, lakini dini haijamwambia ale, ile ni kosa lake yeye. Naomba mwe mnaongea Wakristo hata mambo kwa logic. Kama anakula, anakula yeye. Muislamu haujamwambia ale nguruwe. Mungu ameharamisha nguruwe. Nguruwe, mzoga unaokufa bila kuchinjwa ni haramu kwa Muislamu. Pombe, kamari, vyote ni haramu kwa Muislamu. Kwa kama anafanya Abdallah, Yasini, Muhammad, Juma, Khadija, hayo ni ya kwake yeye, sio dini. Na ndio maana ukimkuta Muislamu anayefanya maovu hayo hachezei kabisa dini wala hasogelei katika dini, kwa sababu anajua akiwa amelewa ni haramu. Lakini nyinyi wenzetu hasa Katoliki, hata kama amelewa, wallahi anaweza akaongoza ibada. Mimi najua mambo mengi katika Ukristo, najua, sisemi kama kibubusa, sipo hapa kwa ajili ya wala kuwashambulia Wakristo wala kuwashambulia Waislamu. Mimi nazungumza haki, ndugu zangu Waislamu wenzangu, na ndio maana mwanzo nikasema viongozi wa dini, baadhi ya Waislamu, baadhi, sio wote, naomba nieleweke, punguzeni mzaha kwenye dini, punguzeni mzaha kwenye dini. Uislamu unapigwa mande kila kona. Sasa kama nyinyi wajuzi wa dini hamtaki kuelekeza watu dini, na nyinyi ni sehemu ya tatizo. Haiwezekani msomi wa dini ukikaa unazunguka mikoani, kusini, wapi wapi, unatengeneza, unasema mahusiano na Wakristo. Ni kweli maliziano na Wakristo, sawa, lakini mbona mjatengeneza maliziano na Waislamu wengine? Mpaka leo kuna mgogoro baina ya Ansari Sunna na watu wa Maulidi ambao wanaitwa ni Masufi. Kuna Salafia waelewani na Ansari Sunna, kuna Ibadhi waelewani na Answari na Masalafi. Migogoro tu kote. Na Answari anaweza kasali msikiti wa Ibadhi, Ibadhi anaweza kasali msikiti wa Answari, Answari anaweza kasali msikiti wa Sufi, anaweza kasali msikiti wa Maulidi, lakini kwenye Maulidi haendi. Sasa amjioni kwa tatizo mpaka leo ufumbuzi wa mwezi haujapatikana. Kuna watu wanafunga kama leo, wengine wanafunga kesho. Alafu kwa uchumi mdogo baadhi ya watu kujifanya mnazo, wanasema waliofunga leo wamepatia, waliofunga kesho wamepatia. Hivi naingia akilini. Wewe uone kwamba unaongea mtu kama Zuzu. Wewe umesema 1 + 1, umesema 2. Huyu anasema 1 + 1, anasema 1. Unasema kokote mmetoa majibu wote mmepatia. Wewe uone ni mhalifu wa dini? Si uvivu wa kufikiri tu. Yaani kufeli kufikiri kunamfanya atoe jibu lolote, jibu jepesi katika dini. Sasa kama mnaweka maliziano na wasiokuwa Waislamu na Wakristo, kwa nini mnashindwa kuweka na maliziano baina ya Waislamu kwa Waislamu? Mkatembea mashehe nchi nzima, Hata kama mna pesa mtasema tutachanga Waislamu 500 500. Mtembee nchi nzima kwenda mnakaa vikao maulama wanavyuoni, mnajadili tatizo nini mpaka tunakosa maendeleo mpaka leo Waislamu, kwa sababu ya ubaguzi, makundi makundi mengi. Makundi ni mengi sana katika Uislamu, mataasisi ni mengi, hayana mpango wote. Taasisi zimejaa chungu mzima, kazi vinalukia lukia vitu vyepesi, vitu rahisi ambavyo hata mtoto anaweza kafikiria akavifanya. Ndio unamkuta mtu anajiita shehe, kilemba kikubwa, kavisimamia hivyo. Sasa kama umeshindwa kufanya mwafaka na maelewano na kukubaliana na Waislamu wenzako, umeshindwa, alafu wewe ndio unakwenda kukaa na Wakristo mnafanya maliziano, mnaliziana nini na Wakristo? Mbona wakati wa Nyerere hapakuwa na kamati za maliziano? Sisemi kwamba Wakristo hawafai wauawe. Usiniingize huko. Usiniingize huko. Kama hoja ni kuleta amani, mimi nitamshangaa sana mtu ambaye atakuwa anasimama anaitukana serikali. Kama hiyo ndio hoja. Wallahi billahi tallahi nasema kweli. Kama ni hoja ni kutengeneza mfumo serikali tuwe tuko pamoja, na kumbe kila ndani ya nafsi mtu ana lake, ni unafiki. Kwa sababu sidhani kama mtu mwenye akili timamu utasimama uanze kutukana serikali au kutukana viongozi wa serikali au kutukana chama tawala au kutukana hata chama cha upinzani. Wewe utakuwa ni zuzu na una haki ushughulikiwe. Nazungumza ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo, kwa sababu katika serikali ambazo zimetoa uhuru na zinazoheshimu uwepo wa watu wa dini, ndugu zangu, tuache unafiki Waislamu wenzangu. Serikali ya Tanzania inajitahidi sana kuwa imara, yani kufanya haki. Serikali ya Tanzania inajitahidi sana kuheshimu watu wa dini. Leo juzi, miezi mitatu iliyopita, nimeona Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Samia ametoa milioni 100 kuwapa Wakristo wamalizie kanisa. Mwingine akasema kabia, Samia ni rais wa Watanzania na Wakristo ni Watanzania. Leo hii nimeona Rais Samia wanasema ametoa zawadi, nimeona kwenye simu yangu wanasema ametoa zawadi karibu ni milioni 3 3 kwa watoto wanaosoma Qur'an. Sasa utasema serikali, viongozi wa serikali wanachukia Uislamu? Wewe kazi yako ikae kumshambulia rais, kushambulia serikali yake. Wewe utakuwa na mambo yako tu. Wewe utakuwa na mambo yako na ni unafiki wako na ni kufeli kwako. Serikali ya nchi hii inawaheshimu sana mashehe, inawaheshimu sana wachungaji, inawaheshimu sana mapadre. Wallahi billahi tallahi, kiongozi wa dini hata anaposafiri, anapofika airport hasachiwi hivyo mnavyosema. Tanzania, mimi nimekaa hizo nchi za Kiarabu, Warabuni huwezi kusema kitu, hotuba ni moja tu inakaguliwa na mfalme. Na hasa Saudi Arabia, hata Uislamu uzurike vipi duniani huwezi kusema kitu. Ukimaliza ukishuka kwenye membari pingu korokoroni, ikiwezekana hata kuuawa utauawa. Tanzania hamna hii kitu maskini. Kiongozi wa dini unatoa maoni yako kwenye serikali, utasema. Sasa kama serikali imekupa uhuru wa namna hii, wewe unawashwa na nini? Kila siku ukawa unaisema serikali kwa ubaya, unaitukana serikali, unashambulia viongozi ya nini? Sasa ndipo hapo narudi nyuma, nasema viongozi wa dini, baadhi mashehe, mmeshindwa kusimamia Uislamu, kufundisha vijijini na hata mijini. Hizi darasa naziona ni za Ramadhani tu, sio darasa za uchamungu, ni za Ramadhani, kwamba mtu amechoka amefunga na muka msikitini kufanya darasa, lakini sio zile darasa za kusema una uchungu wa dini unafundisha watu dini. Hakuna. Usidanganye watu. Kwa nasema haya ya maneno ya ukweli, jamii kubwa inanichukia, ambao ndio wamejiita kwamba wasomi, baadhi ya wasomi wa dini, baadhi si wote, wanachukia. Wanasema kwa nini watuvua nguo? Mimi siwavui nguo masheikh waadilifu au wanavyuoni wema, wallahi siwezi kuwavua nguo. Tulikuwa na masheikh Dar es Salaam, tulikuwa na masheikh. Ukienda Kitumbini unamkuta Sharifu Junaid au masheikh, ukienda Mtolo unamkuta Kasim bin Juma, wale ni masheikh wanavyuoni. Ukienda Tanga unamkuta Muhammad Ayubu, Muhammad Bakari, au ni masheikh wanavyuoni. Ukienda Kigoma unamkuta Sheikh Alfani bin Kiumbe, au ni masheikh wanavyuoni, au ni masheikh. Ukienda Mwanza unakuta kina Sheikh Amini, au ni maftaa, au ni masheikh wanavyuoni. Wallahi hata serikali iliwatambua na walikuwa na mchango mkubwa katika nchi. Sijawaona wanazunguka na Wakristo kutengeneza maliziano.
Sasa sisi leo tumekuwa ni Waislamu namna gani? Sasa ukisema haya, mtu anakuambia wewe unataka Waislamu wauawe, Wakristo wauawe. Nani kakwambia? Nani kakwambia Uislamu umekuja kuua Wakristo? Uislamu sio dini ya kuua Wakristo. Ikiwa kama ni dini ya kuua Wakristo, mimi basi ningeuawa hata mimi. Ningesilimu vipi? Baba yangu angeuawa, mimi ningezaliwa vipi nikawa Muislamu? Kwa ni mawazo ya kijinga jinga tu ambayo ukiangalia unaona namna gani hawa watu walivyofeli kimawazo. Hatusemi haramu kukaa na Mkristo meza moja mkajadili mambo ya kidunia, sio haramu. Mimi nikifika kwetu, babangu alipokuwa hai alikuwa ni Mkristo, nakaa naye meza moja, ninakula na kunywa naye, na aliniheshimu sana baba yangu. Wallahi aliniheshimu sana baba yangu. Baada ya kuona Uislamu unanipendeza na nimebadilika kitabia baada ya kuwa Muislamu. Unajua sio Wanyakyusa ni Wakristo kweli kweli, tena Wakristo hasa. Na kwa kweli mimi ni tabia ya kuficha ficha. Narudia tena kwamba sisi Wanyakyusa hayo ndio maumbile yetu ya kusimamia ukweli. Mimi nafikiri mlikuwa mnaona hata tulivyokuwa kwenye siasa, baadhi ya Wanyakyusa wakiwa kwenye siasa mnawaona kina Dr. Mwakyembe, mlikuwa mnawaona mambo yao ni wa kweli, wakisimamia jambo wanalisimamia sasa, ni wa kweli. Sasa hivi ndivyo, sisemi naji proud, najiinua, najitukuza, lakini nasema ukweli. Waislamu wenzangu, kuna makabila sisi wengine haya Wanyakyusa hatuna tabia ya kuficha ficha, na ndio maana kazi zetu Wanyakyusa ni nne tu au tatu. Wanyakyusa wengi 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 ni wachungaji, askari, walimu, madaktari. Ndio kazi ya Wanyakyusa. Na daktari wa kwanza nchini Mnyakyusa alikuwa ni mwanamke wa Kiislamu, wa Kinyakyusa pale Muhimbili. Ndio maana hodi ikaitwa Mwaisela. Ndio daktari wa kwanza mwanamke Tanzania nzima alikuwa ni mama wa Kinyakyusa. Sisemi kwa kujisifu, kwenye haki tuzungumze haki. Sasa haya ninayosema mimi ni ya ukweli, hata kama mtanichukia baadhi ya Waislamu, lakini mtachukia nafsi zenu zinakusutiana kwamba Mwaipopo unasema kweli. Huwezi kwenda unalea mtoto wa jirani yako wakati wa kwako ana matatizo. Unakwenda kumtibu mtoto wa jirani yako, wa kwako anaumwa. Wewe utakuwa kichwa chako sio kizima. Yaani umeng'ang'ania kwenda kumtibu mtoto mwenzako, unamchangia fedha, unamfanyia hivi, wa kwako anateketea ndani. Anza wa kwako. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sadaka njema inaanza na watu wako wa karibu yako. Sasa I don't know, mimi nashangaa. Nashindwa hata kupata majibu kwa kweli. Mtu yuko tayari kutembea mikoani, anatembea na Wakristo na wachungaji na maskofu na nini, maneno ya kuwachekesha watu, ya kujidhalilisha zalisha, kujikomba komba nini. Baba nini wewe? Nini wewe? Au Wakristo au Waislamu? Hizi ni imani. Ila kama mnatembea nao kwa mambo mengine ya kidunia, tembea. Kwani mbona mimi na rafiki zangu Wakristo? Tena wako Wakristo wana roho nzuri kweli kweli, ni waungwana wepesi wa kusaidia. Mimi nakwambia ukweli, wako Wakristo wana roho nzuri za kusaidia. Mimi nimewahi kusaidiwa na Mkristo mpaka nilishangaa. Mungu ni shahidi. Mpaka nilishangaa, na anajua huyu ni Muislamu na ananiona mimi ni Muislamu na nimevaa kanzu na sina mchezo kwenye dini yangu. Mkristo yule alinisaidia mpaka nilishangaa. Nimeshawahi kukamatwa pale Msimbazi, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kwa kesi ile ya Pangani wakati ule. Nimefuatwa hapa na polisi, nikapelekwa pale police station Msimbazi. Mkuu wa kituo alikuwa ni Mkristo Msabato, akaniuliza, Mwaipopo umefunga? Imekuja oda tukupige pingu tukupeleke na pingu mpaka Pangani. Sasa umefunga itakuwaje? Ilikuwa saa 8 mchana tumetoka swala ya dhuhuri. Nimefuatwa na askari msikitini. Wallahi Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Yule Mkristo ambaye ni mkuu wa kituo Msabato aliniangalia akasema, Mwaipopo, roho yangu inaumia na naona huruma sana, siwezi kukupiga pingu umefunga, na siwezi kukupeleka chini ya ulinzi umefunga, nitakuwa nazidisha mateso na machungu kwako. Na kuomba Mwaipopo, wewe ni kiongozi wa dini, kesho asubuhi amka, nenda Pangani mwenyewe ukajikabidhishe mikononi mwa polisi, uende ukasikiliza kesi yako. Nilifanya hivyo, nikaenda na Mungu akanisimamia, nikatoka, Nikarudi nikamshukuru, akasema Mungu akubariki. Msabato. Nimewahi kukamatwa Mwanza, nimekaa jela, nikamkuta mkuu wa magereza ni Muislamu, lakini kuna yule afisa usalama wa magereza ni Mkristo, tena Mkristo kweli kweli, mlokole. Mlokole. Aliniita akaniambia, Mwaipopo, wewe sio jambazi, wewe sio mwizi, wewe sio kibaka, umeletwa kwa kesha kutengenezewa ya propaganda, mimi najua. Mkristo huyo wallahi. Akaniambia, Mwaipopo, asubuhi utakuwa unaamka unaenda kuchukua uji, tena sio uji mbovu ule wa watu wanaokula, watu wa kondem. Saa 4 utakula chakula, saa 9 unapokula mahabusu wengine utakula tena. Nikawekewa special order. Mkristo huyo. Sasa utasemaje kwamba tuwachukie Wakristo? Kwamba Wakristo wana ubaya na wewe? Hapana, wako Wakristo wenye chuki ambao hawana tabia za kufikiri, lakini wako na Wakristo wako simple tu, maskini, wala hawana chuki na wewe. Wewe na dini yako na wewe na dini yao. Huu ndio ukweli. Na huu ndio ukweli. Marehemu Magufuli kabla hajakufa, tuseme tu ukweli. Ule ujenzi wa msikiti pale BAKWATA, pale BAKWATA pale. Pale BAKWATA pale pale pale. Ule msikiti ule. Alipokuja ule mfalme ilikuwa ujengwe msikiti ule na ukajengwa uwanja wa mpira. Akamuuliza Magufuli, aliulizwa na yule mfalme, tuanze msikiti au tuanze uwanja wa mpira wa Dodoma? Magufuli Mkristo Mkatoliki safi kabisa. Sasa angekuwa anawachukia Waislamu angesema tunaanza na uwanja, lakini alimwambia hapana, anza na msikiti. Na alikuwa anakwenda amesimama anaangalia msikiti ni ujengwe. Utasema mtu alikuwa anawachukia Waislamu au alikuwa anachuki na Uislamu? Mpaka yule mfalme alishangaa, akamuuliza wewe ni Muislamu? Akamwambia hapana, I'm a Christian. Alishangaa sana, alishangaa sana. Kwa hiyo haya mambo ya kiimani tusio tunatengeneza kama daraja la kuwahujumu Waislamu wenzio, eti uonekane kwenye nchi wewe mtu mwema sana, una present amani, au una wahujumu wa Kristo uonekane wewe ni mtu mwema una present amani, au unatengeneza maslahi yako ambayo ni ya hovyo tu kuwa kuhujumu serikali yako. Ni vitu ambavyo vingia akilini. Tusimameni tuhami Uislamu kwa hoja, kwa kufundisha mijini na vijijini. Leo nilikuwa pale Mtoro kwenye busati la Mtoro, alikuwepo ule shekhe mmoja kutoka Mombasa, Izudini, pamoja sijui Izudini, akawa anazungumzia mada ya kwamba talaka zimezidi sana, lakini jibu lake ni kwamba talaka wacha zizidi kwa sababu vijana wa Kiislamu hawana semina za ndoa, hawafundishwi namna ya kukaa na wake. Wanawake wa Kiislamu hawana muda wa kufundishwa kukaa na wanaume. Kwa nini talaka zisizidi? Unasema hapa, nenda Zanzibar ukaone, unakutana na mwanamke ana miaka 25 ameshachika mara mbili kwa mwanaume, ameachwa ndoa mbili, mpaka unashangaa. Unamkuta kijana miaka 30 ameshaoa wanawake wawili watatu, ameacha, mpaka unashangaa. Nini? Viongozi wa dini hawawajibiki katika umma kuelekeza dini inataka nini. Watu wamekuwa bize kwa kutafuta maslahi yao. Hayo ukiwaambia watu wanachukia. Na mimi nakwambieni, siku ya viongozi wetu hawa watakuja kuondoka, ndio watakuja kukumbuka mema yao kwamba la, kumbe walikuwa wanatenda mambo mazuri kabisa, sasa wameondoka, hatuwezi tena kusema haya mbele ya Waislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nimalize na kusema kwamba watu wenye matatizo yao, mtu mwenye sukari, mwenye presha, mwenye misingi ya kishetani, inshallah biidhnillah atatupigia simu kama anahitaji tiba ya maradhi ya aina yoyote, tutamsaidia. Tunaanza na maneno ya Mungu, tunamalizia tangazo ya tiba zetu kwa ufupi sana, kwa kuonesha kwamba hatupo sisi kimaslahi au kimzaha, tupo kidini. Tunarudia tena, mtu mwenye maradhi ya miguu kuwa inawaka moto, mgolo, ile nyama inatoka kwenye haja kubwa, mtu mwenye tatizo la mashetani kuwa anajihisi na mikosi, akifanya mambo hayaendi, mtu anajihisi mwili unakuwa unauma, anaota ndoto za kutisha, hana nguvu za kiume, iko kitu inaitwa hakuna kulala, tutakupatia utaenjoy. Mtu anakuwa anaota analishwa vyakula, hizo ni ndoto za kishirikina. Tupigie simu, tutakusaidia, tutakutumia tiba isiyokuwa na ushirikina wa aina yoyote. Sasa ukisema hivi, Mwingine anakurupuka jana amecomment anasema, wewe Mwaipopo unajifanya umeacha Ukristo umeenda kwenye dini yake ya Uislamu, kumbe umeenda kuuza kwenda kufanya uganga tu. Uone sasa si uganga. Sasa wewe una akili, kwani uganga ni haramu? Pale hospitali hapo kutibiwa ni haramu? Zile dawa zote za hospitali ni miti ile. Uganga sio haramu, labda tukuelezeni, acheni chuki. Baadhi ya Watanzania nendeni mkasome hata dini, uganga sio haramu. Haramu ni ushirikina. Na mimi si mshirikina, sina tunguli, sina hilizi, sipigi ramli, sifanyi chochote cha kumbugudhi Mwenyezi Mungu. Mimi natoa dawa nakupa, unakula unapona. Sana napata thawabu. Haya, hatia iko wapi? Kotiba nafanya kweli. Ukitaka nafanya, usitake nafanya. Na nao mashehe wakubwa kabisa kabisa, wallahi billahi tallahi. Chana kabisa ibilisi shetani aliyelaaniwa na Mungu. Kwa mtu atakayehitaji huduma yetu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo duniani kokote, tutatuma kwa DHL. Tunamtumia kwa DHL, zinamfikia popote alipo. Kama ni mikoani tutakutumia. Kama unahitaji unapiga simu kwa WhatsApp, tutakuelekeza, utapata maelekezo mazuri. Mimi naomba usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Na watu wa TikTok mnaweza kuwa mnaendelea kutumia gift zenu ili tuweze kupata faida zaidi kwa ajili ya TikTok yetu. Naam, kuna swali huko? Swali hamna leo, amekimbia eh? Okay. Basi tunashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.